Karibu mtazamaji katika News Updates hapa hapa VOT. Ikiwa leo tunaangazia habari kutoka huko Vatican City nchini Italia. Habari hii inamuhusu moja kwa moja Papa Francis wa kwanza, kiongozi mkubwa katika kanisa Katoliki duniani kote. Papa Francis wa kwanza anasema kwamba wanaokosoa baraka za wapenzi wa jinsia moja ni wanafiki. Utakumbuka pia mwezi mmoja uliopita aliidhinisha na alidhihirisha kwamba ni ruksa kwa makasisi na maaskofu wa kanisa Katoliki kutoa baraka kwa watu ambao wanashiriki ndoa za jinsia moja. Sasa leo amekuja na hichi hapa na kusema kwamba hakuna mtu atanipa kashfa ikiwa nitatoa baraka zangu kwa mfanyabiashara anayewanyonya watu, na hii ni dhambi kubwa sana, lakini nitapewa kashfa ikiwa nitatoa kwa wapenzi wa jinsia moja. Huu ni unafiki. Papa Francis amesema anaona kuna unafiki katika kukosolewa kwa uamuzi wake wa kuruhusu makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Baraka za wapenzi wa jinsia moja zilidhihirishwa mwezi uliopita na hati ya Vatican itwayo Fiducia Supplicans, kwa maana ya kwamba Supplicating Trust, lakini ulikumbana na upinzani mkubwa katika kanisa Katoliki, hasa kutoka kwa maaskofu wa Afrika. Francis aliliambia jarida la Kikatoliki la Italia Credia kuwa daima anawakaribisha wapenzi wa jinsia moja na waliooana tena baada ya talaka kwenye sakramenti ya kuungama. Hii ni kwa mujibu wa Papa Francis wa kwanza kutoka huko Vatican City nchini Italia. Na mara baada ya Papa Francis kufanya uamuzi wa kuruhusu makasisi kutoa baraka kwa watu wenye wanaoshiriki ndoa za jinsia moja, kweli tulishuhudia maaskofu mbalimbali kutoka barani Afrika walipinga vilivyo msimamo huu wa Papa Francis wa kwanza. Lakini tunaona pia Papa Francis wa kwanza bado anaendelea kusimamia msimamo wake wa kuwaruhusu pia na kuruhusu makasisi pamoja na maaskofu, mapadre kutoa baraka kwa watu wanaoshiriki ndoa za jinsia moja. Nini maoni yako pia mtazamaji wa VOT Media? Tuandikie hapo kwenye comments kufuatia hichi ambacho anaendelea kukisimamia Papa Francis wa kwanza. Usahihi uko wapi? Ni kweli kwamba baraka zinatakiwa zitolewe au wewe pia una kipi cha kutoa maoni yako hapo? Tuandikie maoni yako kwenye comment. Mimi ni Emmanuel Richard na hizi news update kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi na zaidi. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.